Different ya kwanza, walioleta dini zote wamekufa na wamezikwa, na mpaka leo kaburi yao iko. Yesu Kristo alifufuka. Different ya pili, dini zote zinatafuta njia. Yesu amesema mimi ndiyo njia. Dini zingine zote zilipokuja zilisema hivi ndivyo asemavyo Bwana, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Yesu alipokuja hakusema hivi ndivyo asemavyo Bwana, alisema amini amini nawaambieni. Yaani yeye ndo mwenyewe. So there is that big difference. Na akanitokea 1997 msikitini mwezi wa Ramadhani, nilikuwa na swali tena katika tahajjud, nikiwa nina swali, akatokea. Alipotokea ilitokea kama mwangaza, akaniambia Adam Haji, innani uhibbuk. Aliniongelesha Kiarabu kwa sababu mimi naongea fluently Kiarabu. Nikastuka, nikafikiria ni babangu, kwa sababu baba, innani uhibbuk, yani mimi nakupenda.
Hivyo ni kusemaje?
Nikastuka sana, nikashangaa ni nini tena, nikafikiria ni baba. Mimi ni mtoto wa mama sana, niko karibu na mama. Kwa hivyo nikachukua gari yangu nikakimbia nyumbani. Nyumbani si mbali na msikiti wangu. Mimi binafsi nina msikiti 7. Mamangu binafsi ana msikiti 12. Babangu binafsi ana msikiti 21.
Kwani msikiti ni kama biashara hivi?
Anajenga, anapeana. So zinakuwa zako, lakini umepeana binafsi. Unaona?
Ana benefit aje?
Hakuna, umemtumikia tu Mungu. Kama saizi mfano tangu niokoke mpaka sasa ninang'ang'ana kwa Mungu, nimejenga makanisa 7 peke yangu bila ya kusaidiwa, hasa Umasaini.
Wow.
Ninapata, naenda pahali ninapata pesa 200,000 nina invest. Kwa sababu gani? Sisi tupo kumtumikia Mungu, si Mungu kututumikia. Wakristo wengi wanapenda Mungu awatumikie. Ndio maana leo ukitaka watu waje kanisani, usiwahi ambia watu njoni niwafundishe kumwabudu Mungu, hawatakuja. Usiwahi ambia watu njoni niwafundishe kumtolea Mungu, hawatakuja. Lakini waambie vipofu watapona, viwete watapona, magari watakuja hivi. Yaani sisi tumezoea ni Mungu atupe, lakini sisi tusimpe Mungu. Lakini Mungu pia anaangalia sisi pia tunajitolea kiasi gani kwake. Kwa hivyo nilikuwa msikitini kwangu, ndio hiyo kanitokea. Mimi 1997 nikanitokea, nikamwambia mama, nikarudi tena hija kwenda kutoa, tukifikiria ni nini, kwa sababu Somalia ndio nchi ya pekee hakuna Ukristo. Hakuna kabisa Ukristo. 1998 mwezi wa pili tarehe 6 Ijumaa nikaokoka msikitini kwangu.
Kwa peke yako?
Watu walikuwa wamejaa hivi Ijumaa, nimeswalisha Ijumaa. Baada ya swala nikaambia watu mimi nimeamua kumfuata Yesu Kristo. Zile risasi zilikuwa pale.
Ulikuwa unajua anything to do with Christianity?
Nothing. Nimekutana tu na Yesu. Kwetu hakuna wala sijawahi kukutana na Mkristo maisha yangu.
Ulikuwa na Biblia?
Ni Yesu amenitokea 7 times.
Lakini ushaisikia Christianity?
Hakuna. Ninajua tu Kristo ni kitu mbaya, ukipata ua. Ndio kitu pekee nilikuwa najua. Hakuna kitu kingine nilikuwa najua.
Na Yesu? Yesu ulikuwa unamjua?
Paka baada ya kunitokea ndo nilianza kumjua. Alinitokea 7 times. Tazieleza baadaye nikizihitaji, but kutoka 1997 mpaka 1998 7 times nikahakikisha huyu ndio mtu ambaye ninajua atanipeleka mbinguni. Na hii dunia ni kupita njia. Ukishajua hii ndio njia ya mbingu, fata. Hii ingine ni maua tu, tutazikwa. Ukishajua hii ndio njia ya future yangu, ifate. Na mimi nikajua hii ndio future yangu. Nikajua nikieleza wa Somalia hawatanielewa. Nikaamua kuokoka. Si kuokoka kumfata Yesu, wakati hata alikuwa sijui kuokoka.
Ukiwa kwa msikiti.
Kwa msikiti niliamua nitangaze, kwa sababu nilisikia Yesu akiniambia siku moja, ukinionea haya nitakuonea haya. Nikasema nitaitangaza msikitini. Na ujua wakati huo, wakati mimi naokoka hakukuwa na Al-Shabaab, ilikuwa na ICU, Islamic Court Union. Al-Shabaab wanakupiga risasi, Islamic Court Union hawakupiga risasi, wanakushika, wanakukata mkono, wanakufungia. Kesho yake wanakuja wanakata mkono mwingine, yani wanakuua polepole, si kwa risasi. Na nilijua wataniua polepole, lakini nitakiri, nikakiri, nisimuonee Yesu haya. Nikasikia risasi zimelia, nikatoroka.
Zililia sababu yako.
Si sasa watu ni vita, marafiki zangu ilikuwa balaa tu, yani watu wako confused. Kiongozi wao ameamua kuwa Mkristo. Na kwetu mambo ya tulienda na mchungaji mmoja alinichekesha sana. Risasi imelia juu ya hewa, ameingia chini ya meza. Nikamwambia kaka toka, kwa sababu kule kwetu wanauza tomato, kitunguu, binduki, risasi. So zile risasi za plastic. So mtu akinunua binduki anaweka ana test dra. Sasa yeye hajawahi sikia, akaingia chini. Zinauzwa na matomato na maviazi na mavitunguu zinauzwa Paka leo.
Hata saizi?
Za nini? Mnauana?
Ziko tu si, unakuta mtoto wa miaka 9 anajua kupiga risasi. Mtoto, kwetu pameshaharibika, ni Mungu asaidie, hakuna mtu mwingine anaweza saidia kule, ni watu wapigane mpaka Ukristo uingie, na wamepigana mpaka saizi wameokoka wengi sana, maisha imewachoka. Basi mimi nikatoroka nikaenda nyumbani, nikakuta baba naye kule kashachemka, nikatoroka porini, nikakaa porini miezi 8.
Ulikuwa unakula nini?
Nikakaa wiki ya kwanza njaa, nikikula matunda, Sikisimayu naijua upside down. Nikaanza mtindo, ikifika saa 3 usiku ninatoka ninaenda.